Na huyu msichana.
Shida, madhe? Madhe, ni nini shida?
Ah, usiniite madhe.
Usiniite
Like ulikuwa
Ni nini mbaya?
msichana, mimi nimetumwa na niko na uwezo.
unanipigania. Ulikuwa unanipigania ndoa yetu isimame.
Shida ni Saa hii sikuelewi, sikutaki.
Kwa nini unitaki? Nimekufanyia nini?
Doreen, mimi sitaki uoleke na Riaga.
Kwa nini? Si ni wewe ulisema Riaga nioe?
Haitawezekana.
Unajua ni kwa nini utaki?
Haitawezekana.
Muelezee kwa nini utaki aoleke na yeye.
Riaga wacha aishi hivyo.
Kwa nini utaki
Kwa nini?
Wacha aishi tu hivyo.
aolewe na yeye? Kwa maana uko na madhumuni mbaya.
Doreen, wewe utarudi kwenyu.
Muelezee kwa nini.
Hiyo
Kwa nini ni
Hapana,
ndoa itaharibika.
madhe, why?
mimi nitahakikisha hiyo ndoa inatulia.
Na wewe ni nani? Ni nani una Hapana.
Mimi ni mtumishi na nimetumwa kupigana na wewe na kichawi zako zote.
Wewe ni nani unakuja mbele yangu?
Shindwe na mapepo yako yote, potee na ushindwe na mapepo yako yote.
Wacha niongee na Doreen. Wacha niongee na huyu. Wacha niongee na huyu.
Madhe, like mimi nilikuwa nakupenda kama mamangu. Ni nini shida?
Saa hii sikupendi. Kwa nini?
Kwa nini unipendi, madhe?
Sikutaki, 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 saa hii sikutaki.
Nimekufanyia nini shwali? Vile tulikuwa tunapendana hadi unanifight, unapiga Riaga akitaka kuniacha.
Mm, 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 mapenzi iliisha.
Kwa nini?
Mapenzi iliisha.
Nilifanya nini, madhe, uniambii?
Mpaka umekuja kama umejibeba na huyu msichana.
Huyu nimempata
Mimi
Huyu msichana.
hapa, madhe.
nimetumwa kuhakikisha nasaidia Doreen kwa kila kitu anachofanya.
Hapana. Unamsaidia njia gani?
Nimekufanyia nini?
Namsaidia kwa kimaombi.
Haitawezekana.
Uchawi wako umeshindwa, potea na uhangaike na mashetani zako.
Kama niko haitawezekana.
Madhe,
Haitawezekana.
Uchawi uliofanya kwa Doreen umeshindwa.
Mimi sitaki Doreen. Mimi sitaki.
Doreen na
nimekufanyia
Mbona
Riaga ni uhusiano ambao
nini?
hakuna hiyo uhusiano haitawahi endelea.
umeshikanishwa kutoka mbinguni, umeshikanishwa kutoka mbinguni.
Hapana, Riaga ataishi peke yake.
Riaga ataolewa na ataoa Doreen.
Ataishi peke yake, hataoa
Madhe,
Hakuna
Doreen.
why? Mbona unanifanyia
mipango yako yote
Mimi
hivi?
haitafanyika.
sikutaki.
Like let me know.
Hmm?
Mbona unanifanyia hivi? Like talk.
Mimi nime mimi nime sikutaki.
Mwambie akuambie kwa sababu anasikia haya. Muelezee kwa nini umtaki.
Hapana. Mimi simpendi.
Sema ukweli kwa nini umtaki.
What have I done? Madhe, nimekufanyia nini?
Kweli tutasema tukiwa na yeye.
Nimekufanyia nini, madhe,
Yeye uko nayo kwa
Hakuna,
tafadhali?
sababu unajua ni kwa nini umtaki.
usinishike.
Nimefanya nini?
Doreen hapana.
Si ulikuwa unanipenda. Nini nilichange?
Saa hii sikutaki.
Kwa nini?
Muelezee kwa nini, wacha mambo mingi, muelezee
Nataka tu Riaga aishi peke yake.
Kwa nini?
kwa nini.
Kwa nini?
Dunia ya saa hii hakuna cha kuoleka.
Nani
Mbona muishi na yeye?
si ni wewe ulisema tuoane hadi huku unataka tuachane, madhe?
Hapana. Mimi ndio nimemlea na nimekataa hii ndoa haitafanyika.
Umemlea kwa nini?
Mbona?
Na wewe umetoka wapi?
Umemlea kwa nini? Mimi nimetumwa, nataka muambie, elezea Doreen, umemlea kwa nini?
Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Doreen alie na arudi kwao.
Nimetumwa.
Hello guys, mko aje? Hope mko poa. Hope mnaendelea poa. But then nimewamiss, but it has been a while kutoka mnione. Nimekuwa nimepotea kidogo kidogo, you know some battles zinahitaji to be fought in secret. Si kila kitu unahitaji kufight enemies wako wakiona ama they know what's going on. So I've been away for a while, nimekuwa nikiomba nini nini, mamishon, shughuli shughuli. Sasa nikasema acha nikuje, labda we reason together, we talk together, tuendelee kuona vile hii mambo tutaimaliza, cause if you have been following what has been happening, mnaona vitu zina happen, si vitu poa, si kitu poa, but all in all we thank God, we thank God juu amesimama na sisi, amekuwa na sisi through that tough time, amekuwa na sisi, ametulinda, hakuna mtu amepotea, hakuna kitu mbaya imetufanyikia. We have just been okay apart from those small small battle we have battling, tumekuwa poa. So leo nimekuja, jana nilikuwa na Saint na there is some few things we discussed about, na it was okay with him and with me also to put them clear to people waone. Juu pia nilimuuliza, are you sure we should put this to people ama we should expose this to people for them to know? Na akasema yeah, in one way or the other itawasaidia. So nikasema why not, acha niwaletee pia nyinyi mnaweza saidika vile mi nimesaidika, juu hiyo battle nimekuwa nikifight, I've seen God, nimeona Mungu akicome through, nimeona Mungu akinilinda, sijafanyikiwa anything or my family, we have been safe. Hatujakuwa na mashida eti za kuama kufanya nini, oh shetani ametuchukulia vitu ama anything. Tumekuwa tu poa apart from the small small things. Tumeona God, that's all that I can say. Ametulinda, ametuprotect, ameprotect mtoto wangu, ameprotect bwanangu. That's the important thing yenye naweza sema saa hii God ametufanyia. Hizo zingine mtaendelea kuona tukiendelea. Yeah, so jana nimekuwa na Saint na akani direct, akaniambia there is this chosen one amemtuma mainly to help people, but sana sana amemtuma kwa history yetu ya the marriage thing, the wedding thing, juu according to Saint venye aliniambia kuna watu, si mtu mmoja, si watu wawili, but kuna watu hawataki mi na Riaga tuoane. There's many people, there's a lot of altars that were built against our wedding. So akaniambia There is this person I've sent. Nimemtuma kwa ajili ya kusaidia watu na pia kukusaidia kwenye hii safari, na I'm sure she is going to help you. Juu aliniambia he has all the powers and the mandate to help us. So nikasema it's okay, acha nimsikize. So alinituma hizi maeneo, tutaenda tu hivi. Aliniambia na nikikumbuka vile tulikuwa tunaongea, ni huku.
Kushua ni huku. Kabisa kabisa.
I'm sure ni huku.
Okay, kama ni huku na unajua hujaomba.
Sijapotea. Yeah, nitaomba sijapotea, but nikidhani ni huku, ni huku. Ni hizi tu ma areas.
Ni huku.
Aliniambia tu, unajua akwambiangi specific place, anakwambianga tu kama ni hii area, anakwambia ni hii area.
Ah,
So ni wewe utafute ni wapi, but aliniambia ni hizi ma area, so ni come nitakutana na huyo mtu, na huyo mtu ndo saa atani direct na atakuwa anatusaidia on what to do. So before we start everything, before we do anything, let us pray kwanza. Si mnajua we must start with prayers. Kila kitu lazima ianze na maombi. Mungu in everything that we are doing, mahali tunaenda Mungu akuwe na sisi, atulinde. Juu si unajua mambo ya mashetani.
kabisa.
Wanaweza kuwa wanatungoja mahali ama wanatuona, but let's pray. Tuombe, let's believe and pray. Our Heavenly Father, we come before you. We thank you, Jehovah, for the glory and mercy that you have shown unto our lives, Jehovah Lord Father. Jehovah Lord Father, we thank you for today, Jehovah Lord Father, King of Glory, Father. For many are those who wanted to see this wonderful day, Jehovah, but they haven't seen it, Jehovah Lord Father. We are not precious, we are not special, Jehovah Lord Father. But it's your mercy and to our honor, Jehovah, that we have seen this wonderful day, Jehovah Lord Father, King of Glory, Father. Jehovah, in our mission, Jehovah Lord Father, in everything that we are going to do today, Jehovah Lord Father, we pray, Jehovah, that you may be with us, Jehovah. May you lead us, Jehovah Lord Father, King of Glory. Protect us and be with us, Jehovah Lord Father. And when we shall finish this mission successful, Jehovah Lord Father, we shall not forget to say thank you, Jehovah Lord Father, King of Glory, Father. And it's the mighty name of Jesus I pray, believing and trusting.
Amen.
Amen. Sasa tuanze safari.
Eh,
Twende tu tukitafuta tafuta, but I'm sure
tunaanza ama tunaendelea? Tumetembea na nimechoka.
tuendelee. Unachoka aje na ndo safari imeanza.
Eh.
Ndo safari imeanza. Watu wanaweza kuwa wanauliza nimebeba nini hapa, nimebeba some Bible, maji, holy water, hizo vitu zote.
Yeah. Weapons.
Weapons. In this fight we need to have weapons. Tunahitaji weapons zenye zitatu protect.
Najua kuna mtu ashateta. Iko wapi weapons?
Weapons ziko hapa. We are carrying them. Hata tumekuwa tukiomba huko nyuma, tumekuwa na holy water, tukakunywa kidogo, tukajipaka ingine.
Yeah.
So we are protected. Me, I believe hizo mission nimekuwa, unajua nimekuwa nikifanya some mission ni vile I've not been recording or doing anything, but yeah, you some of the time unapata cameraman ako hii side ingine, so you have to do them in private juu lazima uzifanye.
In private. Yeah.
But I believe hii nayo we are going to win. Now watu wanasema oh, watu wani harusi tunayo, tunayo.
Iko sherehe kubwa. Sherehe kubwa.
Mchele lazima mkule, my people.
Eh, hapo kwa mchele.
Mchele lazima mkule. Let no one tell you hamtakula mchele.
Hapo sasa mimi sekta ya jikoni tu niweke hapo. Hapo tu.
Wewe unasema hapo kwa kupika nini, kila kitu tukuweke hapo.
Eh. Eh, lakini spiki, yani na supervise mimi ndo naonja.
Unaangalia hiyo chakula imewekwa chumvi.
Imewekwa chumvi ya kutosha, maji. Eh?
Okay. But mchele nayo lazima tukule.
Hapo.
Hakuna vile tumestruggle hivyo all that time na watu waseme ati mchele hatukuli.
Ah, ah. Eh, hapo hata mimi naweza tokwa na wazimu.
No way. Lazima mchele tukule. Hata mimi sitaki eti anything. Oh. Tumetoka far by the way. For those who know us, tumetoka far.
Na mnaenda far.
Tumestruggle hii ndoa tumeipigania na tunaenda far.
Na mnaenda far. Yeah.
Sasa sijui tunafaa kuenda hivi ama tunafaa kuteremka, like I totally don't know. But I guess ilikuwa hatuwezi enda hivyo juu place. Nilikuwa naona hakukuwa na manyumba, so lazima tuteremke hivi. Nikidhani
Eh, basi tuteremke.
tunafaa kuteremka.
Maybe.
Na hapa kuna njia ya kuteremka kweli?
Eh.
Hapa kuna njia kweli wewe?
Kama tu risk tu. Tu risk.
Tutembee tu. I guess ni hizi place. Nakumbuka poa.
Sasa unajua inafaa akikuonesha pia mimi anioneshange. Eh.
Lazima pia anafaa kuonesha.
Pia mimi nafaa nioneshe ndio tuna guess kitu moja.
Usiku kitu moja. Basi unajua huwezi jua atakutokelezea ukiwa wapi. Na hatuwezi maybe hatuko pamoja tena ananitokelezea.
Eh, mimi hata sitaki. Mimi hajanitokelezea kwa uzuri, anchapanga tu.
I guess tuteremke hivi.
Sitaki.
Unajua unakuanga na makosa saa zote una complain.
Ah, si kucomplain. Unajua vitu zingine lazima tu complain.
Sasa hapa tutapita wapi? Sasa unachapanga hapa kuna njia kweli? Unachapanga juu kila siku una complain.
Teremka carefully, unajua bado hujakula pilau.
Hapo unajua unaweza pata kanyoka. Pilau tumesema lazima tukule.
Pilau lazima tukule.
Lakini mtume akitutuma place zingine anafaa kuangalia kama kuna barabara.
Bye.
Jameni. Unajua anatumanga tu mtu mahali.
Hata sikusupport. Juu huwezi jua ataland siku gani.
Anakutuma tu mahali ajui hapa kama kuna barabara ama hakuna barabara.
Yeye unajua anapepea, anatokea tu. Sasa yeye hajui hapo hakuna barabara.
Ama tupee powers tukue tunapepea, unaonaje? Unajua ya kupepea itakuwa poa.
Hiyo story,
Juu hata tutakuwa tunatumia fare.
hiyo story hafai kusikia.
Si atuweke tukue tunapepea. Anakupeperusha unafika Mombasa.
Sasa
Unaenda mission Mombasa.
na ukichomwa,
Unachoma na unapepea usiku time watu hawakuoni.
ukichomwa. Sasa ona hata wewe sasa mimi sikuwa kwako.
Heh? Heh?
Alafu ghafla bin vu nimetokea kwako.
Si unatokea huko kando then unatembea hapo pengine na mguu.
Utashout shetani.
Juu sasa niambie hizi mission sasa tuseme akitutuma Mombasa sasa hizo unapata una pesa, una fare ya kwenda hiyo mission uende.
Na anakuambia in 3 days.
Anafaa kuwa atuweke powers za kupepea.
Lakini pia unajua kuna siku alitokea kwa fan fulani.
Haya. Ha?
Fan alitoka mbio.
Unajua mtu anashangaa huyu ni mtu anakaa aje, like huyu mtu anakaa aje.
Na unajua ukiwaambia huwezi muona, wanang'ang'ana wanang'ang'ana. I want to see him.
I want to see.
Alimuona alitoka mbio.
Alitoka mbio. Juu unajua pia yeye anakujanga na powers zingine, watu wanapata place ina shake shake.
Bye.
Anaanza kusema kwani mbona ina shake shake?
Unaona chino?
Hata mimi naona white thing.
Walisema mteule ama
Mimi aliniambia mteule.
na
Aliniambia chosen one amemtuma.
huyu anafaa kiboko.
Uko sure ni huyu?
Kama si huyu, huyu anafaa kiboko.
Hey, uko sure ni huyu?
We, we.
Uko sure?
Eh?
Uko sure ni yeye ama huyu anatutempt.
Ati karibuni, hatukutafuti wewe.
We,
Sisi tumekuja tu.
We ni nani?
Mimi ni mteule, niko na ujumbe wenu.
Hey.
Ah ah.
Huyu anatudanganya. Huyu anataka kutuchezea akili.
Oh, si wewe. Si wewe.
Hey. Hebu toka hapo kwa njia, si kuna mahali tunaenda.
Tumwa kwenu. Nimetumwa kwenu, niko na ujumbe wenu.
Hatuendi kwa mteule, tunapita hapa chini tunaenda pale kwa shamba.
Si tunaenda huko kwa mto kuchota maji tukunywe, hata tunaenda kukunywa maji kwa mto.
Mimi hata mteule simjui.
Eh?
Niko na ujumbe wenu.
Ujumbe gani? Si kwani tunatafuta ujumbe?
Ah ah, sisi tunatafuta maji.
Ah, si hatutafuti ujumbe.
Nimetumwa kwenu.
Kwa nani?
Na nani?
Njooni, njooni hapa.
Unatujua sisi? Unatujua?
Si wewe ni Doreen?
Ai, Doreen si ni wengi. Doreen nani?
Wewe ni Doreen.
Doreen mgani?
Na Doreen nani?
Doreen.
Doreen nani?
Doreen.
Si mimi.
Na mimi?
Huyu anaitwa nani? Unaona amjui, amjui.
Anijui.
Huyu simjui, nina ujumbe wako Doreen, njoo hapa.
Ah, unasikia? Mtu unajua bwanangu?
Na tutakuwa
Bwanako si ni Riaga?
Yeah?
Njoo hapa Doreen, niko na ujumbe wako.
kama hao ndio
Bwanangu ni Riaga ama
Kujeni hapa
wanakataa harusi.
huyu ana guess majina.
Wana guess.
punguzeni uoga, kujeni hapa.
Si hatuna uoga.
Punguzeni uoga, kujeni.
Si uko na uoga wewe?
Mimi niko comfortable.
Mi si tunaenda kukunywa maji kwa mto.
Hampiti hapa, niko na ujumbe wenu. Nimetumwa kwenu, niko na ujumbe wenu.
Ujumbe mgani? Which ujumbe?
Ujumbe gani?
Njooni karibu niwape ujumbe wenu.
Ai.
Ongea haraka basi. Tuko na haraka.
Hebu ongea haraka, si tunaenda kukunywa maji na usitukaribie hivyo.
Doreen, naona uko na vikwazo vya harusi.
Ai.
Vikwa?
Hakuzi.
Njoo hapa karibu.
Harusi gani?
Harusi ambayo unapanga iko na vikwazo, na naona kwa roho yangu mko na vikwazo.
Eh? Mi sipangi Brayo, tunapanga harusi wewe?
Hatupangi harusi.
Njooni hapa niwape ujumbe niliotumwa kwenu.
Ama Brayo ni huyu, ama ni huyu.
Ni huyu. Hapana.
Tusikize ama tuende.
Ngoja. Ebu introduce yourself fully.
Very clear.
Jina yangu naitwa Masi. Mimi ni mteule, nimetumwa, niko na ujumbe wenu.
Umetumwa.
Uko sure Brayo huyu ama anatudanganya?
Nimetumwa kwenu, niko na ujumbe
Kama anatudanganya ni
Tumsikize.
wenu.
makofi tu.
Haya.
Doreen, kwanza haswa wewe niko na ujumbe wako.
Ujumbe mgani?
Na mimi?
Njooni hapa niwape ujumbe niliotumwa.
Na mimi?
Unatujua?
Nawajua, nakujua Doreen, wewe ni mke wa Riaga,
Sisi.
Mwagie uliwota tuone kama
nakujua. Njooni hapa niwape ujumbe niliotumwa kwenu.
Acha nitafute hiyo holy water kama iko hapa.
ni nini ama ni temptation.
Punguzeni uoga, mje karibu niwape ujumbe wenu.
Uko sure si distraction?
I have information and I have hope for you guys. So come close.
Which hope?
I have things to tell you and talk to you about.
Okay, hebu talk haraka hizi vitu unatoka, si tunaenda.
Wacha tukaa close.
Na kama si wewe ujue the saint is going to deal with you.
Niko
Ujumbe nilionao ni ujumbe ambao ni very important.
Which important?
Doreen, nimetumwa kwako. Naona nilivyokuwa nikitumwa na nikiomba nikiwa kwenye harakati zangu za kuomba. Doreen, niliona kuna harusi ambayo unapanga na nikatumwa kwako nije Na matumaini kwako. Najua unajifanya rohoni unaumia.
Ehe.
Najua uko na mipango mingi ya harusi ambayo mambo hayaendi sawasawa saa hii. Na mume wako anang'ang'ana sana kupanga hiyo harusi, lakini mambo yanasambaratika. Na nimetumwa kwako kuja kukupa ujumbe wa matumaini. Unataka kusikia ama hutaki kusikia ujumbe niliotumwa kwako?
Ujumbe wa matumaini.
Kama inaleta cha harusi, tuende nayo.
Kama ni ya matumaini.
Ujumbe nilio nao, ujumbe niliotumwa kwako, nimeona nilivyokuwa naomba, nimeona kwamba unapanga harusi. Harusi wewe na mume wako Riaga. Na katika harakati nimeona kwenye maono yangu wakati nilivyokuwa naomba.
Umeona wapi?
Maono.
Maono.
Maono, maono tena maono ya maana sana.
Uko sure si kio?
Tena maono ya maana sana. Mimi ni nabii, nimetumwa kuongea na Doreen because I am sent by the Holy to come and give you this information.
Why should we trust you?
And I do not have a reason to lie to you.
Are you sure? Najua tumemwagia holy water na kuna kitu imemfanyikia.
Kuna hebu give us a sign.
I do not have a reason to lie to you. I am sent here to give you information and I am here to tell you what I have been told to tell you.
Ai.
So, Doreen, nimeona unapanga harusi wewe na mume wako Riaga.
Harusi tunapanga ndio.
Mume wako si ni Riaga?
Ni yeye ndio, lakini
Mume wako ni Riaga.
Ehe.
Na kwa nini unasema huu ujumbe si wako?
Haya ni wangu, tupe ujumbe.
Sasa nimeona harusi mnayopanga katika familia yenu, si familia yako, haswa si yako wewe.
shida ni
Kwa familia ya Riaga kuna ule mama yake wa kambo.
hivyo.
Mama yake wa kambo anataka kuharibu hii harusi. Na mimi nimetumwa kuja kusimama na wewe kuhakikisha tunapigana na huyo mama afanyi chochote ambacho kitafanya hii harusi isiendelee.
Amen.
Amen, amen.
Unasikia? Na nimetumwa kwako, nataka utulie na usikize ujumbe huu.
Thank you Jesus.
Mama ya Riaga ambaye ni mama yake wa kambo.
Calm down.
Si unajua ni mama yake wa kambo?
Yeah, I know.
Mama yake anataka kuharibu hii harusi, na sababu yake kubwa ya kuharibu hii harusi ni kwamba kuna ujumbe ambao hujui, na huo ujumbe ni mimi nimekuja kukuambia. Umefanya vizuri kukuja hapa juu nimekuja kukuambia ujumbe. Unaona huyo Riaga amelelewa na mama yake. Mama yake amemlea hadi akakuwa mkubwa, na mama yake ako na madhumuni mbaya kwake. Unaelewa?
Madhumuni, madhumuni Brayo ni nini?
Hiyo.
Madhumuni.
Reasons, and ako na ma reasons mbaya kwa
Bas. Thank you for
Oh.
Riaga.
translation.
Nataka uelewe, unanielewa ama unanipata vizuri?
No, nakuelewa.
Tuko class.
Nataka uelewe upate vizuri ninachosema. Ako na reasons mbaya za kulea huyu mtoto. Ni madhumuni yake makubwa.
Na si alikuwa mzuri like
Alikuwa watu wanajua kujifanya, Doreen.
Nampea hadi uji.
Usikuwe mtu mjinga mwenye haelewi.
unajua mama ni alinifaitia time Riaga alikuwa anataka kuniacha. Anampiga hadi kofi, anamlesha chini, anampiga tena.
Watu hujifanya, usikuwe mtu uelewi chenye kinaendelea. Usikuwe mtu ambaye haelewi ashikanishi kitu kinaendelea.
Hebu tuambie hiyo manini?
Amemlea,
Madhumuni ni madhumuni.
Madhumuni.
wacha nyamaza nielezee.
Nimenyamaza.
Amemlea na reason kubwa ya kumlea. Alikuwa anamlea ndio Riaga akishakuwa mwanaume mzima, amekuwa mwanaume, amemaliza shule, ni mwanaume ambaye amefika umri wa kuoana, ili yeye mama yake, ambayo ni kitendo kibaya kabisa, mama yake ashikane na yeye waoane.
Riswa, riswa.
Shindwe.
Nakuambia
Shindo in the name of we.
Uongo.
ni ukweli, mimi
Hiyo
Unajua mtoto mdogo anaoa.
nimewaambia sina reason ya kudanganya. Mimi mwenyewe nimetumwa.
Hey.
Utaoaje ni mama yako?
Nimetumwa. Hiyo ni kitu kibaya,
Hebu niambie.
Mama yako.
lakini nimetumwa kuja kuambia.
Mamako mtu alimuona akiwa mdogo akamuosha akiwa mdogo.
Amemlea hivi, amemlea ndio akuje kumuoa. Na mimi nimetumwa na ujumbe na sitaki mdoubt kenye nawaambia.
Ama uko jaba.
Mimi nawapa ujumbe vile nimetumwa. Kijana, usijaribu kusema hivyo. Nimetumwa niwaambie kenye nawaambia na nakuambia ukweli. Amemlea ndo apatwe kumuoa.
Aje sasa?
Huyo mama ako na madhumuni mbaya. Vitu zake zote ni za uchawi. Juzi nikiwa naomba nilimuona ameenda kwa mchawi.
Ai, no, no, no.
Nia yake kubwa ni kuhakikisha wewe hauwezi kumuoa huyo kijana. Ako na nia ya kusambaratisha harusi yako, na usiseme hapana, ni mimi nakuambia.
Sawa.
How?
Amen. Sasa
How?
Nia yake kubwa ni kusambaratisha hiyo harusi.
tunafaa kufanya nini? Tufanye nini?
Mi unajua Brayo sielewi.
Lakini hapo ndio naingililia. Mimi nimekuja kuwapa matumaini. Mimi nitasimama na Doreen, nitahakikisha hiyo harusi inafanyika.
Sasa
Hakuna kitu chochote kitazuia hiyo harusi. Doreen, vile mnaendelea kupanga harusi, pangeni harusi. Mimi nitasimama na nyinyi kimaombi, tutaomba, tutasambaratisha nia zake zote huko kwa wachawi alikoenda, tutasambaratisha hizo vitu zote zenye amefanya kwa wachawi.
So tukae tu na matumaini.
Matumaini na maombi, nitawashika mkono, tutaomba, tutasambaratisha hizi vitu zote ambazo wamezipanga.
Sielewi.
No.
Doreen wanakukimbiza, wanataka kumalizana na wewe ili Riaga arudi aolewe na mama yake.
Na
Na hicho ni kitendo ambacho that is very much
Aje sasa mtoto anaoa mamake?
hata mimi sijaisikia hiyo.
taboo. It's a big taboo and it's something that should not happen. So Doreen, I am going to be with you. Nitakuwa na wewe. Mimi nimetumwa, nimepewa nguvu kusimama na wewe kuhakikisha ili alitokei.
Okay.
Sielewi hata kidogo Brayo.
Mimi wacha.
Najua ni kitu ngumu kuelewa, lakini nimekuja kuwaeleza, nimekuja kuwapa matumaini.
Umesema matumaini.
Nia yangu kubwa ni kuwapa matumaini na kuhakikisha nyoyo zenu zimetulia. Nitakuwa na nyinyi na harusi itafanyika.
Lakini kama wewe ni muongo, eh?
Bottom line ni harusi itafanyika. Mimi sina uongo ambao nasema. Nataka mniamini. Hatuwezi fanya kazi kama mniamini.
Doreen to risk. Tumwamini tu. Lakini hata tukimwamini bado hatuelewi.
Sasa wewe unaishi hapa,
Sasa
Mimi niko nakaa hapa na mimi nilikuwa naomba hapa, nikiomba, nikitembea, nikiomba, nikijazwa na roho. Na hizi vitu zote nakuambia ni vitu nimeona. I don't have a reason to lie to you. I have been sent to you to bring you hope. I am a prophet of hope. I am here to bring you hope and I am here to make sure the wedding happens. Uhusiano wako wewe na Riaga umeshikanishwa kutoka mbinguni.
Amen.
Nataka uelewe hilo. Ni uhusiano umeshikanishwa kutoka mbinguni. Mmepitia mengi ama mjapitia mengi?
mengi tumepitia, sidanganyi.
Hiyo ni kumaanisha uhusiano wenyu ni uhusiano mtakatifu, na niko hapa kuhakikisha utakatifu huo kutoka mbinguni. Nimetumwa kuhakikisha utakatifu huo unashikana na unaungana. Una lipi la kusema?
Brayo, unaona aje wewe?
Hii class ni ngumu. Hii story mtu haelewi vizuri. So
Najua ni mengi, najua ni mengi ambayo yanakaa ni kama hayaeleweki, lakini bottom line nataka muelewe kwanza. Wewe vitu zilizotumwa kwako ni mingi, uchawi na vitu mingi, umefanyiwa vitu mingi. Anataka uachane na wewe, aende achukue mwanaye, waende waoane, na hilo ni jambo ambalo alijawahi kutendeka, na nakuambia tumekasirika sana na tumetumwa na ujumbe wa kuhakikisha harusi inafanyika, na harusi inafanyika.
sasa amen. Amen. Umesema itafanyika.
Harusi nayo inafanyika, lakini
Umesema unaitwa mteule.
Nimetumwa na habari.
Hii class hakuna kuuliza maswali.
Unaweza uliza maswali. Maswali kwanza, nataka nyoyo zenu zitulie. Tulizeni moyo na muelewe ambayo nilikuja kuwaambia.
Unajua hapo kwa kutuliza moyo
Msikuwe na kiwewe, msikuwe na kiwewe.
hatukuwa tuna expect kupata mtu kama wewe mahali kama hapa.
jamani,
Najua, lakini nimetumwa na ujumbe. Mimi najua mu expect kupata mtu kama mimi, lakini ni mimi niliyetumwa. Nikaambiwa Mtume Mercy, simama, nenda ukampe Doreen hii habari. Na mimi nimekubali kutumika.
Sawa.
Mtume Mercy
Uko sure uliona mtu kama huyu?
mtu naye alikuwa anafanana na huyu, lakini unajua shetani anavyojua kutumia mili ya watu.
Kujifanya.
God.
Msiogope, msikuwe na hofu.
But let me believe. Tuombe kwanza Brayo. Let's pray tuamini.
Hebu tuombe.
Tuone if there is something that is going to happen. Oh God, we come before you, Jehovah Lord Father.
Yes, Lord.
You are the one who sent us into this mission, oh God Father. Lord Father, we are going to pray, Jehovah Lord Father. If this person is lying to us, Jehovah Lord Father, or this person is not the person that we were sent to, Jehovah Lord Father, King of God Father, may your fire come from heaven and burn her alive, Jehovah Lord Father, King of
Amen.
Yes.
God Father. Lord Father, I pray, Jehovah Lord Father, King of God Father, everything that she is saying, she is not lying, no God Father, King of God Father.
Yes.
And if she's lying, Jehovah Lord Father, may your fire and your weapon, Jehovah Lord Fire, come to her, Jehovah Lord Father, King of God Father.
Yes. Yes. Yes.
Lead us, Jehovah Lord Father. Let everything that she's saying, Jehovah Lord Father, be true, Jehovah Lord Father.
Yes.
For you are the one who sent us here, Jehovah Lord Father. And you had a mission for why you sent us here, Jehovah Lord Father, King of God Father. Lead us, Jehovah Lord Father. In everything that we do, Jehovah Lord Father, we need you to be with us, Jehovah Lord Father. We cannot afford, Jehovah Lord Father, to be deceived by the devil, Jehovah, oh Lord Father, King of God Father. Tuongoze Baba, Jehovah Lord Father. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe, Jehovah Lord Father, King of God Father. Shetani hana mamlaka kwenye maisha yetu Baba, Jehovah Lord Father, King of God Father.
Ndio Baba.
Lead us, Jehovah Lord Father. And when the mission will be successful, Jehovah Lord Father, we shall not forget to say thank you, Jehovah Lord Father.
Yeah.
And it's the mighty name of Jesus I pray, believe and trust in.
Amen.
Amen.
Amina.
Brayo, I can feel a strong feeling that she's telling the truth.
Eh?
I can feel it in my heart
Yeah.
Give me a chance to be a helper to you.
that she is saying the truth.
Give me a chance to fulfill what I have been sent to do for you. And I have been sent with a message and help for you. And you need me. There is nothing you cannot do without me. You need me. So you have to believe me.
No.
Nataka mniamini.
Tumwamini Brayo.
Tumwamini.
Tumwamini.
Nataka mniamini.
Nikiomba nimeona kitu inaniambia tumwamini.
Munipe nyoyo zenyu na mniamini. Mniamini.
Sawa.
Tunakuamini sasa. So tell us what The way forward, like tunaenda kufanya nini?
Kwanza
Mitego imewekwa kwenye harusi yetu.
Ehe.
mitego ni mingi, wachawi ni wengi waliotumwa. Ameendea wachawi ushago, ameendea wachawi wapi, hadi amepanda magari akaenda Kitui kutafuta wachawi. Na nia kuu yake ni kuhakikisha wewe uolewi na mtoto wake. Na nimekuambia hataki uolewe na mtoto wake kwa nini? Juu anataka aoe mtoto wake, na hilo ni kitu ambacho hakiwezi fanyika. That is very much taboo and it's not something that is supposed to happen.
Na sasa kwa nini alikuwa analea mtoto wake?
Alikuwa anamlea kwa madhumuni kwamba akishakuwa mtu mkubwa, akibalee, akimaliza shule, akifika umri ambao, si unajua kila mwanaume hufika umri wa kutaka familia, atamchukua na ataweza kumuoa.
Eh. Na si mtu ako na right ya kuchagua mtu anaoa.
Anataka.
Hapana, hapo ndipo mnakosea.
Eh.
Madhumuni makubwa ya huyu mama ni wachawi, nguvu zake anatoa za kichawi.
Mm. Oh, so
Sasa alikuwa anataka amlee, akifika hiyo umri ambayo anaweza muoa, aende achukue wachawi, wakuje wafanye vitu za uchawi kuhakikisha bwana yako ameanza kumpenda na wamekuwa kitu kimoja.
eh. Eh. Oh.
Wametengeneza uhusiano ambao si uhusiano unafai kukua, uhusiano wa mzazi na mtoto, hapana.
Hii story ni ngumu.
Na nimetumwa hapa kuhakikisha hicho akifanyiki.
Hata mi sielewi hii story hata kidogo.
Kwanza mimi siwezi kubali tendo kama hilo.
Amen.
Hilo ni tendo ambalo linamkasirisha Mungu. Hilo ni
Mteule Mercy, sikuelewi like
Masi.
nimekuelezea ambayo ulihitaji kujua. Nimewaelezea kila kitu mlichohitaji kujua. Na naomba mniamini.
Hebu sasa eleza polepole, tunakuamini.
Naomba mniamini.
kukuamini nayo sahii tunakuamini.
Vita nayo ni mingi unapiganwa nayo Doreen. Na ukikosa kuniamini utateketea kwa hii vita.
Nakuamini, nakuamini.
Utapotea na uhusiano wako na Riaga utaharibika kabisa. Kwa maana vitu zilizotumwa ni za uchawi, na uchawi una nguvu usipoomba. Uchawi una nguvu usipoharibika. Sasa mimi nimetumwa kuja kukusaidia kupigana hii vita. Nimetumwa ili nikuje kupigana na wewe. Hauko peke yako, uko na mimi, na mimi nina nguvu kutoka kwa Mungu.
So mteule, mteule.
Naam.
Sasa tunaenda na wewe ama?
Mnaenda na mimi, sitawaacha, nitakuwa na nyinyi kila pahali.
Hey.
Ujumbe wangu niliopewa, ujumbe mkubwa ni kwamba nisiwaache peke yenu, nitakuwa na nyinyi. Doreen, tutaambatana kwa kila, nitaambatana na nyinyi wote kuhakikisha harusi inatendeka na kila mipango ya harusi inatendeka.
Utaambatana na Doreen ama pia mimi?
Unasikia? Harusi hii tutaipanga mimi na wewe na tutasimama pamoja kuhakikisha mipango yote inatimia. Usijali na vita vyote vya uchawi na vitu zote. Nitapigana kuhakikisha harusi inafanyika.
Okay, ni sawa.
Sasa unaona aje?
Nitaenda na nyinyi kuhakikisha hii harusi, msijali, hamtakuwa peke yenu.
Sasa
You will not be alone in this.
juu tusha kupata.
I will stand with you and make sure everything goes as planned.
Amen.
And that woman will have no power against
Amen, amen.
Amen.
us.
Amen. Si basi we
Eh?
Na hawa ni akina nani?
Ni huyu.
ushafika hapa aje?
Eh, umetoka Mathe,
Si tulikukataza wewe.
Na wewe umetoka wapi?
habari yako?
Ah, ah, hapana.
Usijaribu kumshika.
Hapana.
Usijaribu kumshika.
But she's my mother.
Hata mimi sitaki anishike.
Siwe ni mamangu.
She is your mother, she is your mother, she is going against you.
We
Ni yepi umekuwa
Doreen, sikutaki tena.
Mathe, ni nini
ukifanyia Doreen?
Bado uko hapa?
shida Mathe?
Ni yepi umekuwa ukifanyia Doreen?
Kwani ni nini?
Ni yepi umekuwa
Like mi si
Doreen bado anasikika?
ukifanyia Doreen? Ni yepi umekuwa ukimfanyia?
Doreen bado ako?
Juu unajua vita zako zimeshindwa.
Na wewe ni nani?
Mimi ni mtume na
mama
Wewe ni nani?
nimesimama kuhakikisha
Wewe ni
Mathe.
mipango yako haitafanyika.
we
Mathe.
nani?
Nimetumwa kuhakikisha mipango yako haitatimia.
Like Mathe, kiasi tu niongee. Mathe.
Hakuna mipango mko nayo.
Tuko na mipango.
Mathe, kwani nini shida?
Usiniite madhe, mimi si mama yako.
Tutapigana na wewe mama, tutapigana na wewe.
Doreen, wacha mimi sielewi. Si jana ulipiga magoti uki juzi?
Ah, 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 ah.
Usimwamini huu ujumbe niliotumwa,
Leo nimempata tena
Eh.
msijaribu kuamini huu mwanamke.
na tena leo
Sawa.
Ni nini shida Mathe?
nimempata na huyu msichana.
Mathe, ni nini shida?
Ah, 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 usiniite madhe.
Usiniite
Like ulikuwa
Ni nini mbaya?
msichana, mimi nimetumwa na niko na uwezo.
unanipigania. Ulikuwa
Shida ni
Saa hii sikuelewi, sikutaki.
unanipigania ndoa yetu isimame. Kwa nini unitaki? Nimekufanyia nini?
Doreen, mimi sitaki uoleke na Riaga.
Kwa nini? Si ni wewe ulisema Riaga nioe?
Haitawezekana.
Unajua ni kwa nini utaki, muelezee kwa nini utaki aoleke na yeye.
Haitawezekana. Riaga wacha aishi hivyo.
Kwa nini utaki
Kwa nini?
Wacha aishi tu hivyo.
aolewe na yeye? Kwa maana uko na madhumuni mbaya, muelezee kwa nini.
Doreen, wewe utarudi kwenyu.
Kwa nini ni
Hapana,
Hiyo ndoa itaharibika.
Mathe, why?
mimi nitahakikisha hiyo ndoa inatimia.
Na wewe ni nani? Ni nani una Hapana.
Mimi ni mtumishi na nimetumwa kupigana na wewe na kichawi zako zote.
Wewe ni nani unakuja mbele yangu?
Shindwe na mapepo yako yote, potee na ushindwe na mapepo yako yote.
Wacha niongee na Doreen. Wacha niongee na huyu. Wacha niongee na huyu.
Mathe, like mimi nilikuwa nakupenda kama mamangu. Ni nini shida?
Saa hii sikupendi.
Kwa nini unipendi Mathe?
Kwa nini? Sikutaki, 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 saa hii sikutaki.
Nimekufanyia nini shwali? Vile tulikuwa tunapendana hadi unanifight, unapiga Riaga akitaka kuniacha.
Mapenzi iliisha.
Kwa nini?
Mapenzi iliisha.
Nilifanya nini Mathe uniambii?
Mpaka umekuja kama umejibeba na huyu msichana.
Huyu
Mimi
Huyu msichana
nimempata hapa Mathe.
nimetumwa kuhakikisha nasaidia Doreen kwa kila kitu anachofanya.
hapana. Unamsaidia njia gani?
Nimekufanyia nini?
Namsaidia kwa kimaombi.
Haitawezekana.
Uchawi wako umeshindwa, potea na uhangaike na mashetani zako.
Kama niko haitawezekana.
Mathe
Haitawezekana.
Uchawi Fanya kwa Doreen umeshindwa.
Mimi sitaki Doreen. Mimi sitaki.
Doreen na
Nimekufanyia nini?
Mbona hakuna hiyo uhusiano haitawahi endelea.
Riaga ni uhusiano ambao umeshikanishwa kutoka mbinguni.
Hapana, Riaga ataishi peke yake.
Umeshikanishwa kutoka mbinguni. Riaga ataolewa na ataoa Doreen.
Ataishi peke yake, hataoa
Madhe,
Hakuna
Doreen.
why? Mbona unanifanyia
mipango yako yote
Mimi
hivi?
haitafanyika.
sikutaki.
Like, let me know. Mbona unanifanyia hivi?
Kwa nini?
Like, talk.
Mimi sikutaki.
Mwambie akuambie kwa sababu anasikia haya. Muelezee
Hapana.
Sema ukweli.
kwa nini umtaki.
Mimi simpendi.
Sema ukweli kwa nini umtaki.
What have I done? Madhe, nimekufanyia nini?
Kweli tutasema tukiwa na yeye.
Nimekufanyia nini madhe
Yeye uko nayo kwa
Hakuna,
tafadhali?
sababu unajua ni kwa nini umtaki.
usinishike.
Nimefanya nini?
Doreen hapana.
Si ulikuwa unanipenda. Nini ilichange?
Saa hii sikutaki.
Kwa nini?
Muelezee kwa nini, wacha mambo mingi, muelezee
Nataka tu Riaga aishi peke yake.
Kwa nini?
kwa nini.
Kwa nini?
Dunia ya saa hii hakuna cha kuoleka.
Nani
Mbona muishi na yeye?
si ni wewe ulisema tuoane hadi huku unataka tuachane madhe?
Hapana. Mimi ndio nimemlea na nimekataa hii ndoa haitafanyika.
Umemlea kwa nini?
Mbona?
Na wewe umetoka wapi?
Umemlea kwa nini? Mimi nimetumwa, nataka uniambie, elezea Doreen, umemlea kwa nini?
Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Doreen aliye narudi kwao.
Nimetumwa na Mungu kuongelelea uchawi wako na mambo yako, na Doreen arudi kwao.
Doreen aliye narudi kwao.
Nitasimama na yeye kuhakikisha hiyo harusi inafanyika.
Kuhakikisha nini? Haitawezekana.
Tutaona harusi
Haitawezekana.
Ni nini madhe nimekufanyia?
itafanyika na nitasimama na yeye
Haitawezekana.
Nimekufanyia nini madhe surely?
Kwani nikikwambia urudi kwenyu kuna shida?
Si
arudi kwao.
Kwani
Wewe ndio utateketea na
Riaga ni bwanangu.
hapana.
mambo zako za kichawi.
Kwani huyo kijana ndio lazima uishi na yeye? Hapana, haiwezekani.
Lazima uhusiano wa, nimekuambia
Yeah, like nimemfanyia nini sielewi.
Haiwezekani.
uhusiano wao umesimamishwa kutoka mbinguni.
Na wewe toka, toka kwa mambo ya boma.
Sitoki, sitoki, nimetumwa kusimama na Doreen na nitasimama na yeye hadi kwa altar atababu.
Hii ni mambo ya boma yetu tunatengeneza. Hakuna, usisimame. Wacha Doreen alie, alie mpaka achoke arudi kwao.
Kwa nini? Mbona unanichukia?
Wacha,
Mbona unanichukia na ulikuwa
Kilio ambacho
simtaki.
unanipenda?
kitaliliwa hapa ni chako peke yako.
Doreen, saa hii nimekuchukia, sikutaki.
Kwa nini na ulikuwa unanipenda?
Mimi nimeshtukia tu sikupendi.
Tulikuwa mama na mtoto wake. Kwa nini?
Hapana.
Nimekuambia
Nimefanya nini? Mbona uniambii chenye nimefanya?
Enda uite mama yako mama na Riaga niite mama.
Si ulikuwa unaniambia mimi ni mtoto wako.
Enda tu uite mama yako mama.
Hadi ulikuwa unapiga Riaga time alikuwa anataka kuniacha. Umesahau hayo yote.
Saa hii hakuna.
Mbona umesahau?
Saa hii dunia ya saa hii imegeuka na hakuna cha kuoleka, hakuna cha kuishi na bwana,
Aje sasa.
we mama, najua vitu zote umepanga na unajificha nyuma kujifanya umepanga vitu mbaya.
ndoa iko. Ndoa iko. Ndoa iko. Wachana na huyu arudi kwa mama yake.
Arudi kwao, nimekuambia nitasimama. I will stand with her and make sure she walks down that altar.
Huyu wachana na yeye arudi, hakuna kitu utasimama na yeye. Kenye nilianza mpaka itatimia.
Amen.
Ni mimi nimekuambia kitu chochote kitatimia hapa, ni mambo yetu
Kenye nimeanza lazima itatimia.
Nini hiyo umeanza?
na Doreen na
Na Doreen
Nini hiyo
uhusiano wao.
kile nimesema ndio itatendeka.
umeanza madhe? Nini umeanza?
Ni vitu zake za uchawi ndo ameanza,
Nini?
Si vitu za uchawi.
anadanganya. Ni vitu zako za uchawi.
Vitu nimeanza za boma yangu.
Kubali yaishe, ni vitu zako za uchawi ambazo umepanga ndio unataka kumalizana na
Hakuna uchawi. Hakuna uchawi. Mimi sina uchawi.
Madhe umeanza mambo ya
Doreen.
Mimi najaribu tu kuwaelezea, sahii hakuna mambo ya ndoa.
uchawi?
Hajaanza saa hii, ni vitu ameanza.
Hakuna.
Uchawi alianza kitambo.
Madhe umeanza mambo ya uchawi lini surely?
Sina uchawi mama, sina uchawi.
Uchawi ni kitu alianza kitambo, si kitu ameanza saa hii.
Sina uchawi.
Asikudanganye, ulianza uchawi kitambo.
Na sitaki kuona Doreen kwa boma yangu.
Naona nguvu za giza zinakuandama, hata nikikuangalia saa hii naona nguvu za giza.
Ebu sikia, sikia. Sikia. Sitaki Doreen kwa boma yangu.
Hey God, oh God, why is this
Na nakuambia
Tutaishi na Riaga.
happening, Almighty Lord?
Doreen ataishi kwa hiyo boma umtaki.
Fight for
Hakuna Riaga, tutaishi
Mtu
your girl, oh God.
na yeye
ataondoka ni
Fight for me,
vile nilimlea.
wewe, ni wewe utaondoka.
Jesus, Lord Father. Let the devil have no space in my
Sitaondoka. Wewe mahali
Unajua
life, Jehovah, Lord
umetoka,
madhumuni yako ya kulea
Father.
wewe
Let this
Riaga.
mahali umetoka, haitatendeka.
wedding happen in the mighty name of Jesus, oh Lord
Doreen, hata
Yes Lord.
Father, King of God, Father.
uombe, hata
Yes Lord.
The devil has no space in our life, Jehovah, Lord
uombe, hakuna kitu itatendeka,
Wewe mama, uchawi
Father, King of God, Father.
hakuna.
wako pali
Me and Riaga are made
Doreen, enda
ulienda ukafanya
to be
tu uombe
uchawi haita
together, oh God, Lord
kwenyu, enda
happen.
Father, King of God, Father.
uombe kwenyu, haitatendeka.
We are made to be together in the mighty name of
Nikiwa hapa nikiwa
Kwani lazima uoleke na Riaga?
Jesus, oh God, Father, King of God, Father.
nimetumwa, nitahakikisha
I surrender our
Lazima uoleke na
Doreen lazima oleke na yeye.
lives unto you, Jehovah, Lord Father, King of God, Father.
Doreen, wachana na maombi, wachana na
Uhusiano wao ni uhusiano ambao
Do something, oh God.
maombi.
umesimama kwa Mungu na ni uhusiano ambao
Hakuna kitu anaomba,
Protect us.
utasimama.
hakuna kitu anaomba.
Fight our battle, oh
Nitasimama na yeye,
Doreen,
God, Lord Father.
nitahakikisha umeshindwa
hakuna kitu unaomba.
Provide for us, Jehovah, Lord Father.
pamoja na uchawi wako.
Doreen, hakuna kitu unaomba.
Strengthen us, Jehovah, Lord Father, in anything that you're going to do, oh Lord
Mambo yote ambayo unapanga hayatatimia.
Hakuna kitu
Father.
Yes Lord.
unaomba.
Oh God, like mother, you are
Hakuna kitu naomba.
Doreen, usishtuke, niko na
my mother. Nini
Naomba,
wewe.
shida?
hakuna.
Ulikuwa unanipenda kama mtoto wako.
Huyu mama ni mama mkatili sana.
Sahii sikutaki, nataka niishi tu na huyo mtoto wangu vile nilimlea.
Nimefanya nini? Like nimefanya nini?
Hata kama hakuna kitu umefanya, mimi sitaki msichana kwa boma yangu ati
Sijakukosea. Sijakukosea,
Hutaki
anaoleka.
nimekupea heshima.
msichana kwa maana unataka nini?
Maisha ya saa hii hakuna cha kuoleka.
Unataka nini na Riaga wewe mama?
Nataka tukae tu na Riaga, tukae tu na yeye kwa hiyo boma vile nilimlea, hivyo tu ndio tutakaa, haitatendeka.
Kwa nini mtu akae bila bibi juu unataka kukaa na yeye? Hapana, nimetumwa kuhakikisha hizo vitu zako zote. Unaona hizo mipango uko nazo za kichawi, pali ulipanda gari ukaenda kwa wachawi, hizo vitu nazisimama na nazikataa.
Sina mpango. Hizi vitu nasema tu, hizi vitu nasema tu na mdomo, ati sitaki kuona Doreen tena.
Madhe, unaweza kuwa unanipangia kitu mbaya kweli vile nilikuwa nakupenda.
Doreen, hata kwanza sitaki hata kukuona.
Vile tumeishi unaniambia mtoto wangu nakupenda, mtoto wangu nataka ukuwe na Riaga.
Doreen, sijui nikwambie aje. Nikwambie aje.
Nini imechange?
Sitaki sasa.
Usijaribu kuongea na huruma na huyu mchawi.
Maisha ya saa hii ni digital.
Huyu mama yako ni mchawi.
Madhe, we ni mchawi kweli?
Maisha ya saa hii hakuna
Huyu mama ni mchawi. Uchawi yako nayo.
mwanamke kuishi na mume.
Nataka uniamini mimi, nimetumwa kukupea ujumbe wa amani.
Ni mtoto anaishi na mama yake.
Kuwa na amani rohoni mwako. Huyu mama ni mchawi.
Hakuna cha amani. Hebu mzindikishe aende.
Huyu mama ni mchawi. Hapana, wewe mchawi ushindwe na vitu zako zote.
Mzindikishe aende kwao. Hebu mzindikishe.
Shindwe na mapepo yako yote.
Madhe, ni nini nimefanya?
Mzindikishe.
Mbona unanichukia
Hakuna kitu
Na ngoja
hivi? Nimefanya nini?
umefanya, we rudi uishi na mama
kwanza,
Sielewi Brayo.
yako.
amefikaje hapa?
Umejua aje hata tuko hapa surely?
Amefikaje hapa?
Mimi naendanga tu mahali popote.
Si ni hao waganga wake wanamwambia pali tunaenda.
Sio waganga.
Ni hao, ni hizo vitu zake za uchawi.
Sio waganga. Hakuna uganga, hakuna uganga.
Hata kwa hii mfuko labda umebeba vitu za uchawi.
Hakuna uganga. Hii mfuko yangu kwa nini unashika?
Iko na vitu, hii mfuko iko na vitu za uchawi hapa.
Hakuna cha uganga.
Na
Na
Hakuna.
Doreen huyo anataka kukuangamiza.
anaibebanga tu kila mahali.
Hii
We,
Doreen sitaki kumuona.
mfuko pali nimesimama nasikia hii
hapa ndo ulibebea soda ya kuua
Doreen sitaki
mfuko iko na uchawi.
Riaga.
kumuona.
Hapa ndo ulibebea soda ya kuua Riaga.
Wacha yaliyopita, wacha ya kale.
Hapa amebeba uchawi,
Tuachi.
Mimi siwezi ua Riaga.
amebeba uchawi.
Mimi siwezi ua Riaga.
Unaona anakataa na mfuko, amebeba
Wachana na hii
Doreen,
uchawi hapa.
mfuko.
tutoke tu hapa.
Mimi siwezi ua Riaga.
Tutoke tu tuende.
Tutoke tu twende.
Amebeba uchawi.
Twende.
Hapana, hebu endeni.
We mama, shindwe na
Twende.
Tuende
uchawi
Sitaki kuona
tu, mimi
wako.
Doreen.
hata niko confused.
Tunapita hakuna.
Tutapigana na wewe kuhakikisha
Tangu lini
Twende Doreen.
ushindi.
Doreen aishi kwa boma yangu?
Tutapigana na wewe kivita
Hakuna kitu kama hiyo.
Like mi sielewi nimemfanyia nini
Twende tu,
Hakuna kitu kama
Mambo yako
surely.
hiyo.
yote itaharibika.
twende.
Itatendeka.
Mi nilikuwa nampenda kama mamangu.
Hakuna kitu.